Bana, mambo vipi mwanamichezo? Hili lilikuwa ni suala la muda tu baada ya kile ambacho alikuwa akikisema Fiston Kalala Mayele kupitia Azam TV, ambapo alifanya mahojiano na kuzungumza mustakabali wa maisha yake ndani ya Young Africans na nchini Misri. Lakini kubwa zaidi ilionekana kwamba ni kuichafua brandi ya Dar es Salaam Young Africans ambao wana mahusiano na mikataba na Azam TV, ikiwa wao ndio wamiliki wa maudhui ya Young Africans, na sasa wakaona ni kama Azam TV imekuwa ni nafasi ya kuichafua brand Young Africans, na hatimaye baada ya kuwalalamikia sasa Azam TV wameamua kufuta mahojiano yake na Fiston Kalala Mayele kwenye mitandao yao ya kijamii. Kituo cha habari cha Azam TV kimefuta mahojiano waliofanya na mshambuliaji wa zamani wa Young Africans Fiston Kalala Mayele katika kurasa zake zote za mitandao ya kijamii baada ya klabu ya Young Africans kuripotiwa kuitaka Azam TV kufanya hivyo. Mahojiano hayo yalinukuliwa na vyombo mbalimbali vya habari nchini, yalijikita katika kuichafua klabu ya Young Africans pamoja na mpira wa Tanzania kiujumla na kuzua mjadala mkubwa miongoni mwa wafuasi wa soka wakiuliza anachokifanya Fiston Kalala Mayele ni kama Tanzania haikumpa thamani, kama Tanzania haikumfanya awe mchezaji bora ndani ya ligi kuu ya NBC. Wengi wameenda mbali zaidi mpaka mchambuzi mmoja akasema kwamba Fiston Kalala Mayele anapaswa kufunguliwa mashtaka au udhalilishaji, kwa maana ameizalisha klabu, ameizalisha taifa na watu wake, kutokana na ambavyo anazungumza Fiston Kalala Mayele kwamba atakapowasili nchini basi akamatwe na kuswekwa ndani ili aweze kujifunza na kuheshimu sheria za nchi tofauti. Kumbuka haya yote Fiston anafanya kwa sababu anajua yeye sio mchezaji na sio raia wa Tanzania, bali ni raia kutoka taifa la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Ndio maana anaongea vile anavyotaka, kwa sababu kuna maneno mengine hayapaswi kuzungumzwa kwenye media, hata kama klabu imekufanyia vipi, lakini lazima uheshimu brandi. Ndicho ambacho kilichofuata baada ya Young Africans kuwalalamikia Azam TV na kuwaomba wafute haraka na iwezekanavyo, na Azam TV kwa vile wanaheshimu mkataba wanao na Young Africans wameamua kufuta maudhui hayo kwenye mitandao yao yote ya kijamii. Je, nini maoni yako kuhusu sakata hili Fiston Kalala Mayele na kile ambacho alikuwa akizungumza kuhusu klabu yake zamani ya Dar es Salaam Young Africans na maisha ambayo aliishi hapa Tanzania?